Huyu kuna mtu yuko humu anaitwa sijui The Chosen, ni nani huyu? Bwana Yesu asifiwe, naomba nikusalimu. Hapa wewe
Amina.
Amina, uko wapi?
Nipo Kagera.
Upo Kagera.
Ndiyo.
Upo Kagera. Upo Kagera. Kagera ndo nyumbani?
Ndiyo, ndo nyumbani.
Oh. Umewahi kuwa na connection ya mtu yoyote sijui something like Tunduma, Mbeya, Tunduma?
Ndiyo.
Ni nani?
Alikuwa rafiki yangu.
Alikuwa rafiki yako?
Ndiyo.
Mmeishia wapi huyo mtu?
Nilimwacha.
Yaani kirahisi tu nilimwacha. Kwa nini ulimwacha sasa? Kwa sababu ya umbali?
Hapana. Niliona kama sitaki kuwa naye.
Ah, wewe ndo uliona hivyo hutaki kuwa naye.
Ndiyo.
Na kwa nini uliona hivyo? Kwa sababu ya tabia alizonazo.
Tabia alizonazo, lakini pia nikiomba nilikuwa sipati amani kuwa naye karibu.
Mmeachana lini?
Hata hivyo ni muda nilikuwa namkataa hivyo, lakini kuna muda narudi.
Sasa sikia, tusipoteze muda.
Ndio.
Tusipoteze muda, lakini huyu mtu unatakiwa uwe naye kwenye hiyo, yani unatakiwa hiyo amani uliokuwa unasema uipate, sijui ni amani gani. Kwa hiyo ulishampokea Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu
Ndio.
ulikuwa unakosa amani kabisa, yani hata ufanyeje.
Kuna muda nilikuwa napata amani, kuna muda sina amani naye. Kwa hiyo nilikuwa kwenye dilema, ndio maana nikaona niache kabisa.
Hebu nisikie vizuri. Wakati na hivi nikaona malaika anamuinua mtu mikoa ya huko Mbeya, kitu kama Tunduma, Mbeya. Muona ana ruti za kwenda Tunduma na Mbeya, sijui anafanyaga vitu gani, lakini huyo mtu kuna namna fulani analo kusudi jema kwa habari yako kuliko unavyomfikiria wewe, kuliko unavyomuona, sawa?
Ndio.
Kuliko unavyomfikiria kwa mawazo yako na kwa picha ambazo, kwa vision ulionayo, but huyo mtu ana usahihi fulani ndani yake. Watu wa Mungu, kumjua mtu sahihi, hatumjui tu mtu sahihi kwa yale ambayo anakuonyesha kwa wakati huo. Yaani kuna mambo mengi sana ambayo yamefichika, na huyu mtu ana kusudi fulani la Mungu ndani yake, kwa sababu at the end of the day ni kama Mungu anakuja kumtumia, ni kama